Anaitwa Mheshimiwa Robert Mbui. Ako wapi Mheshimiwa Robert? Ako nyuma. Robert Mbui ni mjumbe wa Kathiani na ndiye alisimama kwa bunge akiongoza hii timu yote. Wakasema kama wanataka kutoa Rigathi Gachagua pia ako hapo. Hapa aonekane kama anataka kumtoa Rigathi Gachagua hata Ruto atoke pia. Si namna hiyo? Because Wakenya walisema kufa driver, kufa makanga. Si namna hiyo? Wapi Robert Mbui aonekane? Asante hapa. Kwa hivyo Ngaruiya, hebu tuwekea kamoja hapo alafu niongee.
Ngai nyũmba itũ mũrĩega?
Sijaongea.
Reke nyone moko igũrũ, moko igũrũ, moko igũrũ, moko igũrũ. Mwathani agocwo. Na hinya mũtikanjonore. Mwathani agocwo.
Amen.
Niĩ njĩtagwo Ngaruiya. Ndokire haha ngĩmwĩra tũingĩre UDA. Na rĩu thĩinĩ wa UDA nĩ tũraumire kĩama kĩa UDA. Kana inyuĩ mũrĩ o UDA? Reke nyone andũ arĩa maumĩte UDA, UDA, andũ arĩa maumĩte UDA. Nĩ mũraumire UDA? Nĩ mumĩte gwa Kasongo? Nĩ mweherete kũndũ kũu? Imagine wĩra ũrĩa ndarutire haha. Ithe mũtiũĩ? Ithe mũtiũĩ wĩra ũrĩa ndarutire gũteithia mũndũ ũcio na ndigacoka kũndũ kũu. Ithe tiguo? Ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, Jesu akĩnjoya gĩthambia wega, kĩhumba nguo ya ũhonokio kwa Waing'a. Ĩ gwake rĩngĩ ndiraigua ĩ kwa Waing'a. Njamba nĩ ĩno, nĩ mwendete njamba ĩno, manyitane na Gachagua witũ. Wapi mikono ya Riggy G, mikono ya Riggy G. Manyitane na mũndũ wĩtagwo Matiang'i. Wapi nduri ya Matiang'i? Manyitane na mũndũ wĩtagwo Natembeya. Wapi nduri ya Natembeya? Wapi nduri ya Kalonzo Musyoka? Haya, tena muini we haha, reke amũhutĩrie kĩbungo kĩmwe haraka haraka, stanza moja.
Hata Mkorino tuko naye. Makofi kwa Mkorino.
Hata sisi Wakorino tunasema Kalonzo hatarĩ ũndũ ũngĩ. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ arathimaga, twanĩrĩre tuge nĩ arathimanaga, indo ciothe njega ciumaga kwa Baba, ngoma ndarĩ kĩndũ onake nĩ mũhoi. Kalonzo nĩwe tũrenda, hatarĩ ũhoro wa kwarĩrĩria.
Basi niko na wa mwisho hapa, wacha wasalimia, etagwo Charles Konde. Ehe.
Mũrĩega andũ aitũ, Mwathani agocwo. Niĩ nĩ ngombũka ndĩ na ma nĩ ngombũka thĩinĩ wa roho nyũmbũke na mathagu rĩrĩa ũtũũro wa thĩ ũgakinya mũthia heo mathagu ngaikare na Mwathani.
Wow. Thank you. Asanteni. Murega ndoito. Murega ringi. Mwaseo. Hata kumbe mnajua hiyo ingine ya Dhonua. Hata mimi najua kuimba. Niimbe. Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa yatumatuma, ngoro yakwa ĩkauga wega, ĩkauga wega, na nondo wa moto. Si najua hiyo. Asanteni. Tuko hapa leo kuwasalimu tu na kuambieni Kenya iko mahali pabaya kwa sababu ya uongozi mbaya. Mlichagua watu mkidhani wao wako na mikakati ambayo ingewasaidia, lakini baadaye imekuwa ni maumivu tupu. Kwa hivyo ujumbe wetu, ujumbe tu mara mbili hapa. Nimeleta tu ujumbe moja. Lakini kumbukeni mimi ni yule yule Kalonzo wa Kibaki. Si mimi nilishikilia Kibaki miaka 5. Alikuwa amewekwa kisu hapa, tukatupilia mbele, tukatupilia mbali. Kibaki akaona tulisema Wiper, Kibaki akaona mbele iko sawa. Wale wale ambao walikuwa wanatatiza Kibaki ndio sasa wamekalia nyinyi kabisa kimabavu. Hata kuoraga watoto wenu. Kuua. Si wanaua?
Katiba Kibaki alituachia inasema kila mwananchi wa Kenya ako na haki ya kukaa kwa nchi yake bila kuteswa, bila uoga. Ndio mwanzilishi wa taifa mwenyewe Kenyatta alisema, kanyanga nchi yako kwa nguvu. Weka kifua mbele na matako nyuma. Nakumbuka hata mzee Kenyatta alisema hivyo. Sasa hawa wanarudisha sisi nyuma, hata afadhali wakati wa mkoloni. Because ya nini kuua watoto? Tarehe 25 mwezi Juni mwaka jana, watoto walienda kupeleka memorandum kwa wabunge kusema tumetozwa ushuru ambao hatuwezi kukamilia kuvumilia. Sikilizeni maombi yetu, sikilizeni kilio chetu kama watoto wa Kenya. Badala ya kusikiliza kilio, wakafanyaje? Wakauawa. Wengine baada ya kuuawa wanashikwa, wanawekwa kwa mabuti. Hata tunavyozungumza wengine bado wako katika mateka. Na kwa hivyo hiyo sio ile katiba Kibaki alituachia. Katiba ya 2010 inaleta uhuru na watu kuwa sawa. Nitakuja kutengeneza kuonyesha vijana wengine hapa kuna kikusha, na wale ambao kwa pamoja kwa mamlaka wengi ni wezi, wezi kabisa. Yaani wanaiba usiku mchana, wanaleta ushuru usioeleweka. Tulisema tukichukua mamlaka, ile kitu anaitwa housing levy, hiyo itapotelea mbali. Because sasa mtu ambaye anakaa Nairobi analipwa mshahara kila mwisho wa mwezi, nusu anapatia Ruto, nusu ndio anapeleka angalau nyumbani, na haitoshi, gharama ya maisha iko juu. Kumbukeni wakati tulikuwa na Raila na Kioni, Kioni alikuwa anavalia sufuria, tulikuwa tunamuita Bwana Madhuburia. Tukisema kuna njaa, nyinyi huko kwenu mko sawa ama mna njaa? Hata huku kuna ngano jameni, mkilia njaa mkamba atapotelea wapi huko? Lakini maisha ni magumu. Sasa hata mtoto akipita aende university, hakuna school fees, hakuna university fee. Tulisema, mimi nilikuwa waziri wa elimu, na wakati nilikuwa waziri wa elimu tukaanzisha Higher Education Loans Board. Hata Ruto mwenyewe amesoma na hiyo. Sasa mtoto akienda university, Mount Kenya University, University of Kenyatta University, Nairobi University, mzazi anaambiwa alete 200,000, nusu milioni, atazitoa wapi? Kwa hivyo hata elimu wamezorotesha. Afya, kitu inaitwa sha, sha, shi, sho, shu. Hiyo ni ghasia, ni ghasia. Hiyo mambo ndio nasema, ndio tunasema mwenye sera hizo ni Ruto. Na ndio nasema Ruto must go. Message ya pili, pamoja na rafiki yake huyo. Hata yatabaki. Kumbe hata yabaki. Jamani, nimemsimamia miaka 15. Ai, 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 ai. Ngoja niwaambie basi. Message number 1. Message number 2. Ilikuwa ni makosa kumhujumu naibu wa rais Rigathi Gachagua. Na sisi tunasimama na Rigathi mpaka apate haki yake kwa mahakama. Wangapi wanakubali hiyo? Hata nasema hiyo kesi harakishwe haraka, ndio watu wajue alitolewa kinyume cha katiba. Na watu walisema kama Rigathi lazima aende, mkubwa yake pia atangulie. Si namna hiyo? Wakenya walisema kufa driver, kufa makanga. Sasa kwa nini wanafanya makanga na kufa na driver anakaa pale, na driver ndio hiyo driver wizi mtupu? Message ya tatu, na hii ina maana nataka nizungumzie hapa Naro Moru ili Kenya isikie nimeongea nikiwa Naro Moru, na nadhani mtaniunga mkono. Swala hili ndilo hili. Raila sasa ameungana na Ruto na wajumbe wa ODM wameweka mkataba na Kenya Kwanza. Hiyo inamaanisha na wengine wanatoa Ambao wanaleta dhuluma ya ajabu. Ati mtu yeyote ambaye anaonekana anaelegea anaelemea ama ni rafiki ya Riggy G lazima atolewe. Sasa mjumbe wa kawaida ako na makosa gani? Mtu kama Ndindi Nyoro kwa mfano ndiye alikuwa anasimamia budget, yani ugawaji wa pesa za Jamhuri ya Kenya, kwa sababu hata yeye hakuzungumza juu ya Riggy G, yeye alinyamaza tu. Katika hiyo kunyamaza akatolewa, akawekwa mtu wa ODM. Na hiyo ni kamati ambayo kisheria, kulingana na sheria za bunge la Kenya, hiyo ni ofisi ambayo mwenye kusimama ni mtu wa serikali, kumaanisha mtu wa ODM ako ndani ya serikali. Kwa hivyo nikiwa Naro Moru nasema wale, kwa sababu ODM imechukua viti upande wa serikali, kumaanisha wao wameingia upande wa serikali. Sasa kutoka Naro Moru tunasema vile vyama vya Azimio ambavyo vimesalia, chama cha Jubilee kiongozwa na Uhuru Kenyatta, chama cha Wiper ambacho mimi ni party leader, chama cha DAP ambacho Mheshimiwa Eugene Wamalwa ndio kiongozi, na hata na KANU. Alright? Hivyo vyama sasa ndivyo vyama vya upinzani. Wangapi wanakubaliana na mimi? As simple as that. Yaani kitu wazi namna hiyo. Because huwezi kuwa na mguu mmoja upande hii na upande hii uko mguu mwingine. Kama unaamini demokrasia kulingana na kikatiba, basi wenzetu wameingia upande wa serikali. Hata kama watakaa huko mpaka mwisho, hiyo ni mambo yao. Kama wataona dunia ni mbaya na wananchi wasikilize, wakitoka hatuna ubaya na wao. Lakini kwa sasa kulingana na sheria za bunge wako kwa upande wa serikali. Wangapi wanaamini wanaunga mkono hiyo maneno hayo? Ehe. Unaweza kunipa Wiper? Wiper! Wiper! Yaani kazi ya Wiper sasa ni kufagilia maovu yote yote yote. Wangapi wanasema tufagie Kasongo na maovu yote? Juzi akasema amepatiwa majina mengi. Kasongo amekubali. Amekubali Zakayo. Watoto ndio walikata mti. Wakakata mti hawa, Zakayo akaanguka chini. Kwa hiyo unasema Zakayo shuka chini, usiposhuka chini tunakata mti. Walikata mti. Sasa ni chapo. Sasa hii maajabu hii majina hayo. Jamaa amepoteza route. Amepata huyu jamaa amepoteza network. Kwa hivyo maneno ya maana ndiyo hayo. Nyinyi watu wa Naro Moru, watu wa Nyeri County, watu wa Laikipia,